Asante kwa kuichagua God Rock Media na kusihi subscribe, lakini pia usiache kuweka on notification ili tuweze kubaki pamoja. Asante. Tangu kuanza kwa vita kati ya taifa la Urusi pamoja na Ukraine, tegemeo pekee la Rais Volodymyr Zelensky lilikuwa ni kuweza kukimbilia katika umoja wa NATO, lengo kuhakikisha kwamba basi anapata silaha ngumu nzito za kutosha ili apambane na adui yake ambaye anaitwa Urusi. Hivyo imekuwa ni tabia yake ya kila wakati, lakini pia na mataifa ya Umoja wa Ulaya zilimsaidia sana na mpaka sasa hivi bado zinazidi kufanya hivyo. Hivyo kuna msaada mwingine wa kipekee sana ambao uliwahi kudhihirika kwamba utakuwa unatoka hasa kwa Rais Volodymyr Zelensky mwenyewe. Kumbe sasa ilikuwa ni tofauti sana kweli kweli, hasa ni kwa kile ambacho kinaitwa chanzo sahihi cha kuweza kuwafahamu watu ambao ni wasaliti na wanazidi kufanya matendo ambayo ni mabaya kuzidi kuisapoti Urusi ili iweze kuendeleza shughuli zake za kivita katika taifa la Ukraine. Hivyo kumbe chanzo sahihi kinachoifanya Ukraine, hasa rais wake Volodymyr Zelensky, apate taarifa sahihi za watu ambao ni majasusi wa taifa lake wanaoisaidia Urusi kufanya mashambulizi ya hali ya juu ni shirika la kijasusi la Marekani linaloitwa FBI. Al Jazeera imeshiriki kuletea taarifa hii hapa. Mimi naitwa Laban Jafet Mkanda. Bye bye mpaka wakati mwingine, kweli.